Au jambo mpenzi mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za fasihi, hasasa katika uchambuzi wa riwaya, novel pamoja na mashairi mbalimbali. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaligo Dotto Njige, mwalimu wa fasihi ya Kiingereza pamoja na English language. Mpenzi msikilizaji wa riwaya pamoja na tamthilia mbalimbali, leo nimekuletea uchambuzi wa riwaya pendwa nchini Tanzania inayofahamika kwa jina la Joka la Mdimu. Hii riwaya hufundishwa katika somo la Kiswahili kidato cha tatu pamoja na kidato cha nne. Uhakiki wa riwaya hii inayofahamika kwa jina la Joka la Mdimu. Ndiyo, karibu tena katika mwendelezo wa makala haya yanayojikita katika kutoa maarifa ya Kiswahili kwa kidato cha tatu. Leo tutashughulika na uchambuzi wa riwaya ya Joka la Mdimu ambapo vipengele vya fani na maudhui vinajadiliwa kama ifuatavyo. Jina la kitabu ni Joka la Mdimu. Mwandishi ni Abdallah J. Saffari. Riwaya hii inaakisi matatizo ya kiuchumi yanayoikumba jamii. Msanii ameweza kuonesha namna wananchi wanavyopata shida katika kupata huduma za kijamii kama vile usafiri, matibabu, mavazi pamoja na makazi. Pia msanii ameonesha matabaka katika jamii. Kuna tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Tabaka tawala linaonekana kuwa na maisha bora zaidi, wakati tabaka tawaliwa lina maisha taabu yaliyojaa dhiki. Kutokana na hali ngumu ya maisha, wananchi wa tabaka la chini wanajiingiza katika matendo maovu kama vile unyang'anyi, ukahaba na biashara za magendo. Kwa hiyo dhamira kuu katika riwaya hii ni hali ngumu ya maisha au maskini ambao msanii ameonesha kuanzia mwanzo wa riwaya hadi mwisho. Maudhui. Mwandishi ameonesha matatizo mbalimbali yanayowakabili wanajamii hasa wale wa tabaka la chini. Matatizo hayo ni kama vile mafuriko, ukosefu wa huduma za kijamii kama vile shule nzuri, barabara nzuri, masoko na kadhalika. Kwa upande mwingine, msanii ameonesha ni kwa namna gani tabaka tawala linafaidi keki ya nchi. Wananchi waliopo katika tabaka tawala hujilimbikiza mali na pamoja ni mafisadi, wala rushwa na wanapenda starehe. Wanaishi maisha ya anasa bila kujali wananchi wengine wanaoteseka kwenye jamii. Tuangalie dhamira. Mwandishi ameonesha mambo mbalimbali yanayoikabili jamii. Mambo hayo ndiyo yanayojenga dhamira mbalimbali kama ifuatavyo. Hali ngumu ya maisha au maskini. Mwandishi ameonesha kuwa ugumu wa maisha hutokana na hali mbaya ya uchumi. Ugumu wa maisha unaonekana kwa namna mbalimbali kama vile kukosekana kwa mafuta ya magari kunakofanya shughuli za usafiri kuwa za shida. Watu wanasafiri kwa kutumia malori ya mizigo ambayo si salama sana na huchelewesha abiria kufika na huduma kwa ufanisi. Pia wananchi wa tabaka la chini wanakosa huduma za nishati ya umeme na kuaminika mbali zaidi, hata mishumaa inakuwa adimu kupatikana. Hivyo hivyo wananchi wanakosa chakula bora na salama. Wananchi wanakula chakula kinachouzwa kwenye mazingira machafu yanayohatarisha afya zao. Pia kutokana na ukosefu wa mazao ya chakula, wananchi wanakula ugali uliotokana na unga wa njano ambao hauna ladha nzuri. Dhamira nyingine ni rushwa. Msanii ameonyesha kuwa watu wengi wanakosa hai zao kwa sababu ya rushwa, kwani viongozi hawawezi kuwahudumia wananchi mpaka watoe rushwa. Wananchi hawawezi kupata fedha za kigeni bila kuhonga. Pia rushwa imefika hadi kwa wananchi wa tabaka la chini Kiasi kwamba hawawezi kununua baadhi ya huduma mpaka watoe rushwa. Kwa mfano, hawawezi kupata tiketi za safari na mafuta ya magari pasipo kutoa rushwa. Dhamira nyingine ni hujumu uchumi. Mwandishi ameonyesha kuwa katika jamii zetu uhujumu uchumi umekithiri. Amemtumia Brown Kwacha kuonesha namna wanavyotumia wafanya biashara kuuza pembe za ndovu na kumtumia ili kukwepa kodi. Pia Brown Kwacha anatumia ofisi yake kama sehemu ya kujipatia kipato kisicho halali kwa kupokea rushwa na kupitisha pasi za fedha za kigeni kwa matakwa yake binafsi. Pale aliposhindwa kutoa hesabu za matumizi ya fedha za kigeni, aliamua kuchoma ofisi ambayo ni mali ya serikali ili kuficha ufisadi wake. Dhamira nyingine ni matabaka. Msanii ameonyesha kuwa katika jamii zetu kuna tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Tabaka tawala ndilo hufaidi matunda ya nchi, wakati tabaka tawaliwa limekumbwa na hali duni ya kimaisha. Haya tunaweza kuyathibitisha kwa kurejea maisha ya Brown Kwacha kama mwakilishi wa tabaka tawala na maisha ya akina Tino, Amani, Jinja, Maloni na wengine wawakilishao tabaka tawaliwa. Dhamira nyingine ni umalaya na uuzaji wa dawa za kulevya. Mwandishi anaonyesha namna wanajamii wanavyojiuza ili kujikimu na maisha. Tunaona pale ambapo Amani alipompeleka baharia kwenye moja ya kasino akiwa pamoja na msichana anayejiuza. Vivyo hivyo, madereva wanaowatafutia wasichana mabaharia huwa wanalipwa vizuri na mabaharia hao. Pia hata mabaharia wa kike nao hufanya umalaya kama starehe. Pia Brown Kwacha anatembea na wanawake wengi ili kujistarehesha. Kwacha alitembea na Leila, Josephine na wengine wengi na bado alikuwa akimtamani Pamela. Pamoja na umalaya, msanii ameonyesha kuwa vijana wengine hujipatia kipato kutokana na kuuza dawa za kulevya kama vile bangi. Dhamira nyingine ni mapenzi na ndoa. Katika riwaya hii msanii ameonyesha kuwa katika jamii kuna mapenzi ya kweli na mapenzi yasiyo ya kweli. Mapenzi ya kweli, kwa upande wa mapenzi ya kweli, msanii amemtumia Tino ambaye anaonekana kuwa na mapenzi ya kweli kwa familia yake, kwani anahakikisha inapata mahitaji yote muhimu. Vivyo hivyo Amani ana mapenzi ya kweli kwa Tino, kwani anamsaidia katika kutatua matatizo mbalimbali yanayomkabili kama vile kufanikisha safari yake na kumsaidia kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya Cheche, mtoto wa Tino. Mke wa Brown Kwacha anaonekana ana mapenzi ya kweli kwa familia yake, kwani anaihudumia na kukaa katika karibu nao kila wakati. Pia Wema, mke wa Tino, ana mapenzi ya kweli kwa familia yake, kwani anavumilia hali ngumu walionayo na anaitunza vyema familia yake. Mapenzi yasivyo ya kweli, mwandishi anaonesha kuwa serikali haina mapenzi ya kweli kwa wananchi wake, kwani hawawajibiki katika kutatua matatizo yanayowakabili. Pia Brown Kwacha hana mapenzi ya kweli kwa nchi yake na kwa jamii, kwani anajihusisha na rushwa na ufisadi ambao ni chanzo cha kudidimiza uchumi wa nchi. Dhamira nyingine ni kutowajibika. Msanii ameonyesha kuwa viongozi wengi sivyo wawajibikaji, kwani hukwepa majukumu yao mpaka wahongwe. Suala hili linafanya wananchi wa kawaida kukosa huduma za haraka na kufanya mdororo wa kiuchumi. Dhamira nyingine ni uongozi mbaya. Viongozi wa jamii zetu hawataki kutelekeza majukumu yao, badala yao wamekuwa chanzo cha kudunisha maisha ya wananchi wengi. Haya hutokea pale ambapo viongozi hubadilika na kuwa wala rushwa, wasiowajibika, wanafiki, wanaojihusisha na ujangili na biashara za magendo. Mpenzi msikilizaji, tuangalie nafasi za mwanamke katika jamii. Mwandishi ameweza kumchora mwanamke katika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Namba 1, mwanamke ni mlezi wa familia. Hapa tunamuona mke wa Brown Kwacha na Wema ambao hutunza watoto wamezao. Nafasi nyingine, mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwa kumtumia mke wa Brown Kwacha, mwandishi anaonesha kuwa mwanamke hawezi kufanya maamuzi yoyote ya kifamilia bila kuwepo kwa mume wake. Pia hawezi kushirikishwa kwenye suala lolote la kimaendeleo. Pia mwanamke ana mapenzi ya kweli. Mfano, Wema na mke wa Brown Kwacha wana mapenzi ya kweli kwa familia zao, kwani hutoa muda wao ili kuzilea na kuhakikisha watoto wana furaha. Pia mwanamke ni jasiri. Ujasiri wa mwanamke tunauona kwa Leila ambaye bila kujali jinsia yake hufanya kazi kwenye shirika la ndege. Pia mwanamke si mtegemezi. Suala hili linathibitishwa kwa Leila ambaye hategemei mwanaume yoyote katika maisha yake. Anafanya kazi na kujikimu kimaisha. Pia mwanamke anapenda starehe. Mfano, anamtumia Josephine na Leila ambao wanapenda starehe. Josephine anapenda kwenda nchi za Ulaya ili kufanya manunuzi na pesa hizo anazitoa kwa Brown Kwacha. Pia Leila anapenda kutembelea sehemu za starehe kama vile mbuga za wanyama. Pia mwanamke ni shupavu na ana msimamo. Ushupavu wa mwanamke unaonekana kwa Pamela ambaye bila kujali fedha za Brown Kwacha alisimamia msimamo wake wa kutokuwa naye kimapenzi. Mwanamke ni chombo cha starehe. Mwanaume wengi huwatumia wanawake kwa ajili ya kujistarehesha tu, japo hili linaonekana kwa Brown Kwacha na kwa mabaharia wanaonunua wanawake ili kujistareheshe. Mwanamke ni msaliti. Usaliti wa mwanamke unaonekana kwa Esther na Leila. Esther anamsaliti mchumba wake na hujihusisha na kimapenzi na katibu mkuu wa Wizara ya Mila na Utamaduni. Pia Leila anajihusisha kimapenzi na wanaume wengi wasiohesabika. Josephine anajihusisha kimapenzi na Brown Kwacha ilihali akijua kuwa ni mume wa mtu. Ujumbe. Tuangalie ujumbe ndani ya riwaya hii ya Joka la Mdimu. Kutokana na dhamira tulizoziona, mwandishi amekusudia kutoa jumbe mbalimbali kama zifuatazo. Namba moja ni rushwa ni adui wa maendeleo. Kutokana na rushwa, wananchi wengi wanakosa huduma muhimu na kuathiri uchumi wao. Ujumbe mwingine tunaopata, mapenzi ya dhati ni muhimu katika familia na katika ujenzi wa jamii mpya. Ujumbe mwingine ni uongozi mbaya na chanzo cha matatizo katika jamii. Uongozi mbaya huweza kusababisha maovu kuibuka katika jamii. Ujumbe mwingine ni uovu sio suluhisho la matatizo. Kwa mfano, wizi sio suluhisho la umaskini. Ujumbe mwingine, tabaka la chini ni lazima lithaminiwe ili nchi iweze kupiga hatua za kimaendeleo. Ujumbe mwingine ni uwajibikaji ni muhimu katika kujenga jamii mpya. Tuangalie kipengele kingine ni migogoro. Msanii ameonyesha mkinzano iliyojitokeza baina ya wahusika kama ifuatavyo. Mgogoro kati ya wavuta makwama. Mgogoro huu unatokea baada ya mizigo kufika, kisha wakaanza kugombea mizigo hiyo na kusababisha wapigane. Mwisho wanachoka na kuacha wenyewe, na mizigo mingine mingi zaidi inafika na kila mmoja kufanya kazi. Mgogoro mwingine ni kati ya Jinja na Vibaka. Migogoro huu unaotokea baada ya Jinja Maloni kuwazuia vibaka wasitimize haja zao. Vibaka wanaamua kupigana, lakini Jinja anawashinda na wanakimbia. Migogoro mingine kati ya mke wa Brown Kwacha, Brown Kwacha na Josephine. Mgogoro huu unatokea baada ya mke wa Brown Kwacha kuwafumania Brown Kwacha na Josephine. Vurugu inatokea, hata hivyo Brown Kwacha haachani na Josephine. Mgogoro mwingine ni kati ya katibu mkuu na Wizara ya Mila na Utamaduni na kijana. Mgogoro huu unatokea baada ya katibu kumuona Esther akiwa na kijana mwingine kwenye sherehe. Vurugu inazuka, kijana na katibu wanapigana na mwisho kutumbukia kwenye bwawa la kuogelea. Mgogoro wa nafsi. Mgogoro huu unatokea baada ya Tino kuwa njia panda alipotajiwa gharama za kumtibu Cheche. Hakujua anatumia mbinu gani kumudu gharama hizo. Pia mgogoro huu unatokea kwa katibu ambaye alihisi kumkosa Esther aliyeomba uzuru lakini hakuwepo nyumbani kwake. Kwa ujumla, migogoro hii inaonyeshwa ni kwa namna gani wanajamii hukutana na vikwazo katika maisha yao ya kila siku. Mitazamo Mtazamo wa mwandishi. Mwandishi ana mtazamo wa kinifu, ameweza kuonesha matatizo yanayoikabili jamii na namna ya kukabiliana nayo. Matatizo hayo yanatokana na uhujumu uchumi, rushwa, kutowajibika kwa viongozi na kadhalika. Ili kupigana na matatizo yanayoikumba jamii, na lazima tupige vita uovu wote unaodidimiza uchumi. Falsafa ya mwandishi. Mwandishi anaelekea kuamini kuwa chanzo cha matatizo yanayoikumba jamii husababishwa na tabaka tawala. Huo ulikuwa ni uchambuzi wa kipengele cha maudhui katika riwaya hii ya Joka la Mdimu iliyoandikwa na Abdallah J. Saffari. Mchambuzi wa riwaya hii ni mimi Teacher Kaligo Dotto Njige. Mchambuzi wa riwaya pamoja na tamthilia na mashairi katika somo la Literature in English pamoja na English Language. Lakini leo nimeamua nichambue vitabu vinavyofundishwa katika somo la Kiswahili, japokuwa sio mwalimu wa somo la Kiswahili, ni mchambuzi wa riwaya, tamthilia pamoja na mashairi katika somo la Literature in English pamoja na English Language. Tuangalie kipengele cha fani. Msanii ametumia ufundi kwa namna mbalimbali ili kufanya kazi yake iwe na mvuto kwa hadhira. Ufundi huo umejikita katika vipengele vya fani. Vipengele hivyo vinadadavuliwa kimoja baada ya kingine hapo chini. Kipengele cha kwanza ni muundo. Riwaya ya Joka la Mdimu ina jumla ya sura 10 ambazo zimepewa majina kutokana na majina ya wahusika, mahali ya matukio yanayobeba kisa kizima. Kila kisa kimeelezwa kwa masimulizi ya msago, ambapo tunaona chanzo cha kisa hadi mwisho wake. Kwa hiyo riwaya hii ina muundo wa moja kwa moja. Kipengele kingine cha fani ni mtindo. Riwaya hii imetumia mitindo tofauti tofauti kama ifuatavyo. Kuna matumizi ya nafsi, ambapo nafsi ya tatu imetumika zaidi wakati ya nafsi ya pili na ya kwanza imetumika palipo na majibizano baina ya wahusika. Kuna matumizi ya nyimbo kama vile wimbo wa Chaupele unaonekana hapo chini akiimba, Chaupele mpenzi, haya usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari, sitaweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Pamoja na wimbo huo, msanii ametumia nyimbo nyingine nyingi za mitindo tofauti ambazo zilitajwa juu kama vile Mama Ide, On the Line na kadhalika. Pia kuna matumizi ya simu mwandishi, ukiangalia ukurasa wa 79, matumizi ya maneno ya kanga, kwa mfano maji marefu kama mvuvi vua, usicheze mashua na cheupe dawa, na hii imeonyeshwa ukurasa wa 70. Tuangalie kipengele kingine ni cha mandhari. Msanii ametumia mandhari mbalimbali ili kuonesha uhalisi wa kimazingira. Mandhari yaliyotumika kwa kiasi kikubwa ni ya kubuni, ingawa msanii ametumia baadhi ya majina ya sehemu ambazo zinafahamika kama vile London, Brussels and Glasgow. Pamoja na hayo, msanii ametumia mandhari mbalimbali kama kielelezo cha hadhi ya wahusika. Kutokana na mandhari, tunaweza kung'amua utabaka uliopo katika jamii. Kwa mfano, wakazi wa Boko na Sega ni wa hadhi ya chini, yaani maskini, lakini wale wanaoishi Mindule ni wa kipato cha juu, matajiri. Pia maeneo kama London, Brussels and Glasgow ni maeneo ambayo wananchi wa tabaka la juu huenda kwa ajili ya matibabu na kufanya manunuzi. Tuangalie kipengele kingine cha wahusika. Mhusika wa kwanza ni Tino, mvuta kwama. Pia ni mchapakazi, ana huruma, ana mapenzi ya kweli kwa familia yake, ni mcheza mpira wa miguu, ni baba wa Cheche, Subira na Tabu, mume wa Wema, anapora pesa benki kwa ajili ya kumtibu Cheche. Mhusika mwingine ni Amani, ni dereva taxi, ni mchapakazi na ana huruma, ana hekima na busara, ana mapenzi ya kweli kwa Tino na jamii kwa ujumla. Anamsaidia Tino kupata kibali cha pesa za kigeni. Anashirikiana na Tino kuiba pesa benki.
Mhusika mwingine ni Brown Kwacha, ni mkurugenzi wa idara ya fedha za kigeni katika Wizara ya Fedha. Ni mhujumu uchumi kwani kupokea na kutoa rushwa. Anajihusisha na ujangili. Hana mapenzi ya kweli kwa familia yake na kwa nchi. Anapenda starehe. Ni muhuni, anajihusisha kimapenzi na wanawake wengi. Alifanya mpango wa kuchoma jengo la Wizara ya Fedha. Ni tajiri. Jinja, mhusika mwingine ni Jinja Maron. Ana mapenzi ya dhati kwa jamii yake. Anafanya kazi za nguvu kama vile kuzibua vyoo na kuchimba makaburi. Anamuokoa mwanamke aliyekabwa na vibaka. Ni rafiki na mwenye nyumba wa Tino. Ni mcheshi na anapenda starehe. Mhusika mwingine ni Cheche, ni mtoto wa Tino na Wema. Ni mwanafunzi. Ni mtoto mwenye tabia njema na heshima. Ni mwanamchezo, anapenda kucheza mpira na riadha. Anavunjika kiuno wakati wa kusherehekea sikukuu ya uhuru. Anasababisha baba yake kujihusisha na uporaji wa fedha bank. Anapata tiba nje ya nchi Glasgow na kupona kabisa. Mhusika mwingine ni Josephine, ni mwanamke mrembo, kimada wa Brown Kwacha. Anapenda starehe, hana mapenzi ya kweli. Anafumaniwa na mke wa Brown Kwacha, lakini haachani na Kwacha kimapenzi. Ni rafiki wa Pamela. Mhusika mwingine ni Leila, ni msichana mrembo, mfanyakazi wa shirika la ndege la Ethiopia. Ni kimada wa Brown Kwacha. Anapenda starehe, ni mchapakazi. Ana msimamo wa kazi yake. Hana mapenzi ya kweli, anajihusisha na kimapenzi na wanaume wengi. Anapenda wanyama. Mhusika mwingine ni Shirazi Banje, ni Mhindi anayeishi Afrika. Ni mfanyabiashara mwenye maduka ya urembo na taksi. Ni mwajiri wa Amani. Anashiriki biashara za magendo. Ni mtoa rushwa. Hana mapenzi ya kweli kwa nchi na jamii. Mhusika mwingine ni Zito, rafiki wa Amani na Tino, mcheza mpira, anafanya kazi kibandani. Wahusika wengine ni kama vile Wema, mke wa Brown Kwacha, Subira Kashogi, Fundi John Mzungu Mbaharia, Dr. Mikwara Mlinzi pamoja na kadhalika. Tuangalie kipengele kingine ni matumizi ya lugha. Msanii ametumia lugha rahisi inayoeleweka na ametumia vionjo mbalimbali vinavyoipa ladha kazi yake. Vionjo hivyo ni kama vifuatavyo. Matumizi ya semi. Msanii ametumia semi mbalimbali kama ifuatayo. Kapuku kama mimi. Ukurasa wa 121 imeonyeshwa. Mfano mwingine, mmetupa jongoo na mti wake, ukurasa wa 64. Mfano mwingine wa semi, kama mvuvi vua usichezee mashua, ukurasa wa 65. Tuangalie nyingine ni tamathali za semi. Msanii ametumia tamathali mbalimbali za semi kama ifuatavyo. Tashbiha, mfano zilipa 6 ile iliunguruma kama simba dume aliyeghadhibishwa, ukurasa wa 9. Mfano mwingine wa tashbiha ni maduka makubwa yalichipua misili ya uyoga, ukurasa wa 26. Mfano mwingine ni miguu yake ilikaza misili ya upinde uliotaka kufyatuliwa, ukurasa wa 33. Ingine ni sitiari, mfano sote ni kobe, ukurasa wa 12. Mfano mwingine wa sitiari ni sarahage wetu mboga kweli siku hizi, ukurasa wa 15. Mfano mwingine ni ule si moto jahanamu, ukurasa wa 144. Mbinu nyingine za kisanaa ni kama vile onomatopeia au tanakali sauti. Mfano, saa mezani iliendelea kugonga taratibu ta ta ta, na hii imeonyeshwa ukurasa wa 4. Mfano mwingine wa onomatopeia au tanakali sauti, akazungusha ufunguo wa gari lakini sauti kali ilitokea ta nyenye, ukurasa wa 10. Tamathali ya semi nyingine ni takriri. Mfano, funga shinda, funga shinda. Mfano mwingine wa takriri, shetani oye, shetani oye.
Mfano mwingine wa takriri, nani, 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 ukurasa wa 131. Tamathali nyingine ya semi ni tashititi. Mfano, uhuru upi, uhuru gani, uhuru wa nini na nani, ukurasa wa 72. Tashtiti nyingine, nilitaka tupate wasaa, wasaa alijifanya kushangaa, ukurasa wa 93. Tamathali ya semi nyingine ni tashihisi. Mfano, utumbo ulimlaumu, ukurasa wa 12. Mfano mwingine wa tashihisi, mvua ililindima kwa kiburi na kuviadhibu vibati vibovu, ukurasa wa 27. Tamathali ya semi nyingine ni mubaraga. Mfano, njiani kulikuwa na mahandaki yaliyomeza matairi na kuyacheua, ukurasa wa 84. Mfano mwingine, vilima vya bidhaa zile zilipungua kadiri jua lilivyokweza, ukurasa wa 33. Matumizi ya maneno ya mkopo. Mfano, I know his case, ukurasa wa 135. Appointment, ukurasa wa 90. Foreign exchange, ukurasa wa 90. Matumizi ya Kiswahili chenye harusi za Kihindi, jambo bibi, ukurasa wa 91. Banakuba ipo, ukurasa wa 92. Matumizi ya taswira na ishara. Msanii ametumia taswira na ishara mbalimbali ili kufikisha ujumbe kwa hadhira yake. Taswira zilizotumika ni kama vile hospitali kuu ya Mindule ilikuwa na mchanganyika na malembo na majengo ya zamani na machache mno ya sasa. Huku na huko kulikuwa na nyumba za kuishi watu, ukurasa wa 125. Taswira nyingine, Dakta Mikwala alikuwa na umri wa miaka 45, mwembamba kuliko kawaida. Uso wake ulikuwa mwembamba kama ilivyokuwa pua yake. Jina la kitabu, tuangalie jina la kitabu. Joka la Mdimu ni jina la kitabu ambalo limejengwa katika lugha ya picha. Joka la Mdimu ni nyoka aishie kwenye mti wa mdimu na huwa na rangi ya kijani. Kutokana na rangi yake, majani ya mti hufanya asionekane kirahisi. Kwa hiyo jina hili huashiria unafiki. Msanii anaona kuwa unafiki upo katika jamii zetu. Watu ambao ni wanafiki ni kama vile wafanyabiashara za magendo, viongozi, watoa rushwa na wote wanaojihusisha na mambo kama hayo. Kwa ujumla, jina la kitabu linasadifu mambo yaliyomo katika kitabu hiki. Mambo hayo yanasababishwa na viongozi na watu wanafiki ambao hawapendi maendeleo ya nchi. Hayo hivyo husababisha umaskini, ukosefu wa huduma za afya, rushwa, miundo mbinu mibovu, ukosefu wa mafuta na magari na wengine mengi kama hayo yanayofanya wananchi wajiingize katika wizi, uuzaji wa madawa ya kulevya, umalaya na kadhalika. Kufaulu na kutofaulu kwa mwandishi. Tuangalie kufaulu kwa mwandishi. Mwandishi amefaulu kifani na kimaudhui kama ifuatavyo. Kifani, mwandishi amefaulu kwani ametumia lugha iliyosheheni tamathali za semi na mbinu mbalimbali za kisanaa. Pia amefaulu kutumia mandhari yanayoonesha uhalisi na maisha hasa ya mwandishi wa kipato cha chini, pia kwa kiasi ya tabaka tawala. Vivyo hivyo amejenga wahusika wanaowakilisha tabia za wanajamii na wa kweli ambao hutoa ujumbe halisi. Pamoja na hayo, ametumia mitindo na miundo mbalimbali ili kuipa uzuri kazi yake. Kimaudhui, mwandishi amefanikiwa kuonesha matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii, sababu ya matatizo hayo na ni kwa namna gani wanajamii wanaweza kuyatatua. Kutofaulu kwa mwandishi. Mwandishi ameshindwa kuonesha utatuzi dhahiri wa matatizo yanayoikumba jamii. Pia ametumia masuluhisho mabaya ambayo wanashadidia uovu, kwa mfano wizi na uchomaji. Mpenzi msikilizaji wa Teacher Kaligo Dotto Njige, nimefika tamati ya uchambuzi wa riwaya pendwa kutoka nchini Tanzania. Inatumika kidato cha tatu pamoja na kidato cha nne katika somo la Kiswahili.
Nimeamua kuchambua riwaya hii, lengo kubwa ni kusaidia wanafunzi pamoja na walimu, hasa shule zenye uhaba wa vitabu. Mwanafunzi au mwalimu akisikiliza uchambuzi wa riwaya hii Joka la Mdimu kutoka nchini Tanzania. Napenda ni kuombe usubscribe na uweze kucomment chini ya hii video kwenye akaunti ya Teacher Kaligo Dotto Njige. Asante sana kwa kusikiliza. Asante sana, asante sana.